Hospitali ya Rufaa ya Bugando jijini Mwanza imeitaka serikali kupunguza urasimu wakati wa kuchukua dawa zinazowasili katika uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam ili ziweze kufika kwa wakati hospitalini hapo na kuwasaidia wagonjwa. Kilio kilichopo ni dawa zinazotoka nje ya nchi kuchelewa kufika katika hospitali hiyo, sababu kuu ikitajwa kuwa ni kuwepo kwa mrorongo mrefu katika kuzichukua pindi zinapowasili jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Sudi Shaban ametuandalia taarifa ifuatayo.
Idara ya matibabu kupitia mionzi ya nyuklia katika hospitali ya rufaa ya Bugando ni idara pekee inayokumbana na kazi hiyo mara kwa mara. Idara hii inahusika na kufanya uchunguzi wa magonjwa ya moyo, figo, mifupa na saratani kupitia mashine ya gamma camera na inategemea zaidi dawa kutoka nje ya nchi. Zaidi ya wagonjwa 10 kwa siku hufika hapa kwa ajili ya kuchunguzwa magonjwa kupitia mionzi ya nyuklia.
Utakuwepo kwa muda gani?
Lakini ipo changamoto nao walazimu kuwapa wagonjwa ahadi zisizokamilika kupata huduma hii, wengine wakitumia hata mwezi mzima kusubiri dawa.
Takupigia simu sisi.
Mashine hii inaitwa gamma camera. Hapa nchini Tanzania zinapatikana mbili tu, ambazo moja ipo Ocean Road na pia nyingine ndio hii katika hospitali ya rufaa ya Bugando. Changamoto iliyopo ni upatikanaji wa dawa ambayo inasaidia uchunguzi wa magonjwa kupitia mashine hii.
Athari kama nilivyosema ipo kubwa sana. Tunaiomba tu serikali iweze kuingilia kati.
Dawa hizo ambazo zinaishi kwa muda wa wiki 2 pekee hufika hospitalini hapa ikiwa imebaki wiki moja ya matumizi, jambo ambalo ni hatari na hata kusababisha gharama za huduma hii kuwa kubwa.
Idadi kubwa ya wagonjwa wanaohitaji kufanyiwa uchunguzi. Sasa mkawaambia labda wiki ijayo mje hapa mpate huduma, lakini hiyo wiki sasa inaweza ikaisha tu. Wakati huo afisa anayeshughulikia mambo ya kupitisha mizigo airport Dar es Salaam yuko huko anahangaika na dawa, na dawa inakaa muda mrefu. Matokeo yake sasa hiyo dawa itakapofika hapa inakuwa imeshaishiwa nguvu.
Baraza la madiwani wa jiji la Mwanza pamoja na wabunge wamefanya ziara katika hospitali hii ambapo wamepata fursa ya kuitembelea idara ya mionzi ya nyuklia.
Kama ni figo utakuwa unaziona.
Tazungumza na waziri wa wizara hii waone nafasi ya kuja hapa na wao kama wizara. Wakitoka hapa basi waangalie umuhimu wa kusaidia hospitali hizi za rufaa, maana zinabeba watu wengi sana.
Mbali na idara hiyo, madiwani pia wametembelea wodi kadhaa za wagonjwa pamoja na kufahamu utaratibu mzima wa uendeshaji wa hospitali ya rufaa ya Bugando, hususan katika swala la malipo.
Hatupendi tumwache mgonjwa kwa sababu hana fedha za matibabu. Lazima tumpe huduma kwa namna yoyote ile, tumpe huduma.
Sisi kama halmashauri tuna kazi ya kufanya. Kazi yetu ya kwanza kabisa ni kujitahidi kuwapunguzieni mzigo wenyewe hapa, na njia ya kufanya kwamba tunaboresha hospitali zetu za kata, hospitali zetu za hasa ile ya wilaya na zingine.
Aidha, ziara hiyo imebaini hospitali ya rufaa ya Bugando licha ya kuhudumia zaidi ya wagonjwa milioni 16, lakini bado inakabiliwa na janga la ukosefu wa fedha za kuendesha hospitali hiyo na hivyo kuitaka serikali kuiongezea bajeti. Sudi Shaban, Star TV, Mwanza.